4 mstari wa 17.
17 mstari.
Tasoma. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Anawapenda wale wampendao, na wanaomtafuta kwa bidii watafanya nini? Watamuona.
Watamuona.
Kwa kumbe tunatakiwa tukeshe tukiomba, kwa kuwa hatujui saa wala siku atakao tujibu. Tunatakiwa tukeshe. Kesha wewe. Yani wewe uliyeokoka. Kwanza kuokoka Bwana ni raha. Mtu aliyeokoka Bwana ana raha. Kuna watu wanapata shida huko mtaani, hawajui kweli kweli wataipata wapi.
Amen.
Kwa yule aliyeokoka, wao watangazia kwamba Mungu wetu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na akisema ndio hakuna kupinga.
Amen. Amen.
Amen. Unatakiwa kutoka mtaani, yaani ukimkuta tu anazurura zurura tu haeleweki, unaambia ise Mungu, unajua Mungu anaokoa. Mbona uko mchafu kiasi hicho? Mungu wetu anasafisha, anatakasa, anakutakasa kuanzia mwilini mpaka moyoni.
Amen.
Yaani unamuelekeza kabisa kwamba Mungu wetu anatakasa na anasafisha. Umeona?
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tutembelee na tunaingia tena pale pale kwenye namba 2, imani. Kwamba Mungu wetu anafanya nini? Anaokoa na anatakasa.
Amen.
Wewe ukipita huko mtaani unaambia wewe ndugu yangu wewe, okoka. Kwa Mungu kuna raha, hakuna magonjwa, hakuna dhiki huko, hakuna njaa, hakuna vitu vibaya huko, kila kitu ni kizuri kwake.
Amen.
Yeye ndo ana mapesa, si hatuendi kwa waganga wa kienyeji.
Amen.
Yeye Mungu tu peke yake ndo anayetutosha. Mungu ndo mganga wa kienyeji.
Amen.
Akisema leo unapona na unapona kweli. Akisema nitakubariki na anakubariki kweli. Kule hakuna tunguli, wala huko hakuna kupeleka vikuku kule. Huko hatupeleki kuku kule kwa Mungu. Tunakuja kule. Muda mwingine tunaingia kanisani huna hata sadaka, lakini anakubariki. Anakubariki. Wewe nenda kwa mganga wa kienyeji.
We.
Ni lazima upeleke sadaka. Yaani kama akikwambia mbuzi, wewe leta mbuzi.